Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo, hamjambo, hamjambo. Leo ni Jumatano. Jumatano. Nimekaa nyumbani kidogo, nikanywa chai kidogo, nikatoka, nikaja hapa nje, nikae kidogo kukaa vile kufikiria. Basi kuna jamaa hapa akaja akaanza kupiga picha, atafuta nafikiri kitu sijui, kamfuata, anaambia piga picha ndege. Basi ana my equipment na nini, nikaangalia, kaambia tuzungumze habari ya ndege, kuangalia ndege. Basi nikaminterview na hiyo video nitaipost, na iko na channel nyingine moja, ile channel Majameni, Majameni. Nitaipost hapo hivyo. Lakini sababu yangu kuzungumza hapa hivi ni kuzungumza na Mr. Ahmed na watu wengine pia kuhusu maisha. Kila pahali kuna watu kila aina, mabalaa mabalaa, na mara nyingi sana ni mchanganyiko wa shida za kawaida na saa zingine kuna magonjwa pia. Watu tabia zao, yani unazungumza na mtu asubuhi alafu jioni anakuwa tofauti, saa zingine haieleweki, lakini ndio binadamu unajua. Sasa sisi katika shule utasikia walimu wasema fulani amekuja shule leo. They showed up today. Yaani mtoto akija shule saa zingine kuna wakati amekuja shule lakini hayuko shule. Sasa hashiki chochote ama balabala. Na kuna wengine pia watu huja kwa bahati mbaya siku hiyo hakutumia dawa. Kuna dawa watoto ambao wako hyper ula dawa, basi huwa kuna shida pia hapo hivyo. Sasa huwa ni misamo inazungumza kuhusu binadamu katika mji wa Machakos. Watu wa Machakos watu wazuri sana. Mimi nimezaliwa Machakos, alhamdulillah, na karakta yangu naweza kusema ya kwamba ni representative ya Machakos. Ubaya wake, uzuri wake, karakta kila aina, kuna watu kila aina. Na wajua vile una deal na watu ukiwa katika kikundi, kuna vikundi tofauti tofauti vile na vile kujua na watu sana. Na naweza kusema ya kwamba jua saa zingine watu katika shida hufanya vitu vya ajabu. Okay. Kuna mtu saa zingine labda amenunua miraa na fulani ndio rafiki yake. Sasa yule jamaa ataangalia huyu amenunulia miraa ana maadui fulani, basi ukiwa wewe ni adui yule mwenye kununua miraa atakuwa kidogo yuko chonjo chonjo. Ni shida saa zingine. Lakini watu Machakos ni watu wazuri, wamekuwa na shida kila aina aina kweli. Kuna shida ya kazi, kuna shida ya masomo pia, lakini mashallah ni promising, pole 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 pole. Ni mji ambao mashallah una history nzuri sana. Anyway, Mr. Ahmed nilikuwa nakwambia tu watu ni watu. Kuna wakati utakutana na mtu bwana, unajiuliza huyu nani tena, mbona amebadilika? Usijali wewe, kesho kutana naye atakuwa tofauti, labda atakuwa ule ambaye unamjua. Anyway, nitapost hiyo video ya huyu jamaa nimeminterview, aitwa Ken Labo. Story interesting sana, lakini nitaproduce program hiyo zaidi kabisa kuhusu anyway, sinaja kusema hivyo kwa sababu pia na ile program yangu kuhusu michezo hiyo nimefanyia research kabisa, nimefanyia research, nimezunguka kila pahali, nitaipiga lakini kidogo na relax kidogo. Basi mpaka wakati mwingine. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nawatakia Idi njema inshallah. Ino ni mwezi wa Dhulhijja inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.